Lawama yote. Kwa hiyo tutamwachia Masau Bwire atapike maneno amalize, lakini sisi bado ubingwa ni wetu na uwezo ukapotea ubingwa wetu. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo sisi hatuwezi tukaichukia Simba kwa sasa hivi kwa kilichotokea leo. Kwa Masau Bwire tunamwacha aje na staili zake za kupapasa, lakini sisi bado tuko kwenye ubingwa, ubingwa wetu na hamna mwenye uwezo wa kuchukua bingwa. Kwa hata majirani zetu wanaopiga kelele vyumba hicho tunaita chumba cha pili, chumba cha kwanza ndio Simba. Kinachofuata ni chumba kidogo ambacho ndio Yanga. Kwa hiyo wakipiga kelele kama leo Masau Bwire ataongea sana, atabwabwaja, lakini maneno ubingwa humo ndani ya Simba tu na utatetereka.
Sure.
Kama kuna ambao mwenye uwezo wa kujibu yeye ajibu, lakini ubingwa ni wetu na waiheshimu Simba. Simba ndio baba lao.
Nakubali.
Ambao yani kikubwa wako vizuri, kuna wengine wanajitengeneza. Elewa watu walikuwa bado kiukubwa, kila mtu alikuwa kwake. Kwa hiyo mazoezi walikuwa wanafanya baadhi manyumbani mwao. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi wamerudi, wamejiweka. Yani kwa leo kama mechi ya leo tulikuwa tunapasha tu, kwa Masau Bwire ajue tulikuwa kwenye mazoezi, wasije wakasema wamecheza mechi leo. Leo tulikuwa kwenye mazoezi, lakini wao wenyewe wajue wabaki pale pale, ubingwa ni wa Simba. Mwenye uwezo wa kuitikisa Simba hamna, kwa sababu wao wote wanapiga kelele. Kama leo mimi namuonea Masau Bwire huruma sana, sababu alikuja amejiandaa kabisa kama amekoki mabomu yote, kumbe mabomu ndani ya Simba hakokiwi baba.
Mnasema mlikuwa mnapasha mechi hii, lakini mmecheza mechi mbili za kirafiki.
Mechi za kirafiki, unapoenda kupambana vita siku zote. Hivi leo tulikuwepo, usituone hivi leo. Ndio maana unavyowewe kukuuliza kama wewe mwandishi unavyoniuliza eti mechi za kirafiki zile zote ni mazoezi. Kwani tunapoitisha na hii pia nayo ni mazoezi, ndio tumeanza leo. Sasa kama leo ndio tumeanza mazoezi, ndio huko mbele wasubirie watu wachie mwali wetu tuendelee kutamba naye dadangu.
Lakini inaonekana kwa maelezo Masau Bwire leo alikuwa amewapapasa mpaka mmelainika, mmelegea kwa maneno yake.
Sasa
Sio kweli, hajalegea mtu pale.
Na ni kweli imeonekana mmelegea kwa sababu yeye amefanikiwa kufika sana golini kwako mara nyingi.
Sasa sikiliza, sisi tunamjua Masau Bwire. Yeye akicheza na Simba sawa sawa na anamuogopa kwa sababu yeye staili zake uwaga anasema kapapasa, lakini sisi hatupapaswi. Na yeye alivyokuja, yeye kaja kivita, afu kimbwembwe nzito. Hii vita yenyewe ilikuwa si masiara, tulikuwa kwenye mazoezi lakini sio masiara, tumepambana. Na sisi tusiongopee, sisi wana Simba tuwe wazi, tumeonyesha ukubwa.
Tumeonyesha ukubwa.
Sasa Masau Bwire kaja kivita. Sasa vita akakutana na mashine ya Simba, wamekuja mazoezi, wanapasha, wanaondoka, bado safari wanazo. Wengi walikuwa wamejiweka kambi kwa kubwa. Kwa sasa hivi Simba inajiunga.
Watu wametoka?
Watu walikuwa kantini. Unajua watu walikuwa kambi, yani bado kwa leo hatuwezi tukatupa lawama yote. Kwa hiyo tutamwachia Masau Bwire atapike maneno amalize, lakini sisi bado ubingwa ni wetu na uwezo ukapotea ubingwa wetu. Kwa hiyo haya ni maneno tu ambayo sisi hatuwezi tukaichukia Simba kwa sasa hivi kwa kilichotokea leo. Kwa Masau Bwire tunamwacha aje na staili zake za kupapasa, lakini sisi bado tuko kwenye ubingwa, ubingwa wetu na hamna mwenye uwezo wa kuchukua bingwa. Kwa hata majirani zetu wanaopiga kelele vyumba hicho tunaita chumba cha pili, chumba cha kwanza ndio Simba. Kinachofuata ni chumba kidogo ambacho ndio Yanga. Kwa hiyo wakipiga kelele kama leo Masau Bwire ataongea sana, atabwabwaja, lakini maneno ubingwa humo ndani ya Simba tu na utatetereka.
Sure.
Kama kuna ambao mwenye uwezo wa kujibu yeye ajibu, lakini ubingwa ni wetu na waiheshimu Simba. Simba ndio baba lao.
Amini mwanangu, nakubali baba.
Lakini ulionaje kiwango cha wachezaji wako?
Yaani hamna Safi.
Unaje kiwango cha wachezaji kwa mechi?
Uliona kiwango cha wachezaji wapo ambao yani kikubwa wako vizuri, kuna wengine wanajitengeneza.
Safi mwanangu. Kiwango cha
Elewa watu walikuwa bado kiukubwa, kila mtu alikuwa kwake. Kwa hiyo mazoezi walikuwa wanafanya baadhi manyumbani mwao. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi wamerudi, wamejiweka. Yani kwa leo kama mechi ya leo tulikuwa tunapasha tu, kwa Masau Bwire ajue tulikuwa kwenye mazoezi, wasije wakasema wamecheza mechi leo. Leo tulikuwa kwenye mazoezi, lakini wao wenyewe wajue wabaki pale pale, ubingwa ni wa Simba.
tuko training.
Mwenye uwezo wa kuitikisa Simba hamna, kwa sababu wao wote wanapiga kelele. Kama leo mimi namuonea Masau Bwire huruma sana, sababu alikuja amejiandaa kabisa kama amekoki mabomu yote, kumbe mabomu ndani ya Simba hakokiwi baba.
Mnasema mlikuwa mnapasha mechi hii, lakini mmecheza mechi mbili za kirafiki.
Mechi za kirafiki unapoenda kupambana vita siku zote. Hivi leo tulikuwepo, usituone hivi leo. Ndio maana unavyowewe kukuuliza kama mwandishi unavyoniuliza eti mechi za kirafiki zile zote ni mazoezi. Kwani tunapoitisha na hii pia nayo ni mazoezi, ndio tumeanza leo. Sasa Sasa kama leo ndo tumeanza mazoezi, ndio huko mbele wasubirie watu wachie mwali wetu tuendelee kutamba naye dadangu.
Lakini inaonekana kwa maelezo Masau Bwire leo alikuwa amewapapasa mpaka mmelainika, mmelegea kwa maneno yake.
Sasa
Kweli hajalegea mtu pale.
Na ni kweli imeonekana mmelegea kwa sababu yeye amefanikiwa kufika sana golini kwako mara nyingi.
Sasa sikiliza, sisi tunamjua Masau Bwire. Yeye akicheza na Simba sawa sawa na anamuogopa kwa sababu yeye staili zake uwaga anasema kapapasa, lakini sisi hatupapasi. Na yeye alivyokuja, yeye kaja kivita, alafu kimbwembwe nzito. Hii vita yenyewe ilikuwa si masiara, tulikuwa kwenye mazoezi lakini sio masiara, tumepambana. Na sisi tusiongopeane sisi wana Simba. Tuwe wazi, tumeonyesha ukubwa.
Tumeonyesha ukubwa.
Sasa Masau Bwire kaja kivita. Sasa vita akakutana na mashine ya Simba, wamekuja mazoezi, wanapacha, wanaondoka, bado safari wanazo.